Tukiambiwa muokoke, mumpokee Yesu, kuhubiriwa neno la Mungu. Leo kuna watu wakiambiwa waache dhambi, acha kuvaa vimini, acha kuvaa vipedo, acha kufanya sijui nini, anakasirika. Unamkataza mtu acha kuvaa kimini, anahama na kanisa kabisa, anakasirika. Aya, ni muda wa kumtolea Mungu sadaka, wa kusapoti huduma, ujenzi wa kanisa, kuwasaidia yatima, walemavu, anakataa, anakasirika. Yuko lazi mtu pesa yake isiende kwa yatima, isiende kwa mlemavu, isiende kufanya kazi ya Mungu. Anachukua pesa yake anaenda kudeti na malaya, anaenda kuzini na malaya, wakati baba yake na mama yake kule kijijini wamemsomesha, na leo nakuta amekuja Dar, amekuja town, alikuwa hajui kitu chochote, alikuwa hajui kuchati kwenye mitandao ya kijamii, kuperuzi alikuwa hajui kuchati, kutumia simu alikuwa hajui. Alikuwa hana kazi, maisha yake alikuwa elekeleweki, lakini wazazi ni chanzo ambacho wamemfundisha, wamempa maarifa, leo maisha yake mazuri, lakini hataki kuajali. Pesa yake anaipeleka kwenye malaya. Na leo umeona, unaona, sijui kama unanielewa. Hizo pesa utapata laana. Acha kupeleka pesa yako kudeti na malaya. Malaya anakusaidia nini? Hawata kuokoa katika ufalme wa mbinguni. Pesa yako, sadaka yako bora iende kufanya kazi ya Mungu katika kanisa, msikiti, kasaidia yatima, wajane, walemavu, ndipo Mungu atakubariki. Acha kupeleka pesa kwenye uchafu, kwenye madisko, kwenye maulevi. Acha kwa jina la Yesu. Badilika. Yesu anakupenda. Okoka, mpokee Yesu. Mwili wako ni hekalu la Bwana. Mwili wako ni kanisa la Bwana. Acha dhambi.